E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Niffer amejitokeza hapa kwa Wema Sepetu baada ya Wema Sepetu bwana kuwa amewajibu wale wote ambao wanamsakama na kumwambia kuwa alitupiga eti mimba alikuwa nayo feki. Sasa Wema Sepetu bwana akawa amejibu akadai kwamba tasa la kwenda hilo mgumba fulani amazing. By the way, ameposti picha zake katika muonekano fulani hivi safi na kuandika kwamba tasa la kwenda hilo mgumba fulani hivi amazing ambaye hawezi kuja kupata mtoto hata iweje. Nimekubali vyote, acheni tu kunifananisha, it was fake. Mmepata vya ukweli basi niacheni, mmepata vya ukweli basi niacheni. So manake Wema Sepetu anasema kama wao wanaona Wema Sepetu alifake, wamepata vya ukweli basi wamwache Wema Sepetu na maisha yake. Sasa Niffer bwana akajitokeza hapa kwa Wema, inavyoonekana ni kuwa Niffer bwana pia naye ameumizwa sana na watu jinsi ambavyo wanamsakama Wema Sepetu kuwa hakuzaa, sijui alitupiga, mimba ilikuwa fake. Niffer akaandika kwamba Tanzanian sweetheart for a reason. Tanzanian sweetheart for a reason. So hapa Niffer anasema Wema Sepetu ni Tanzanian sweetheart kwa sababu maalum. Kuna sababu ya yeye kuwa Tanzanian sweetheart, kwa hivyo asijisikie vibaya. Yeye anasema kwamba Niffer, vipi kwa Zuchu hujapewa mwaliko nini? Huyu anasema kwamba we naye mnafiki mkubwa, toka hapa. Huyu anasema Niffer, mbona hujampa Zuchu hongera hata akinafiki. Huyu anasema Niffer, kwani ni uongo, wewe si mnafiki? Huyu anasema kwamba Niffer, mbona hujamposti Zuchu hata kumpa hongera? Niffer by the way akamjibu huyu shabiki aliyeandika kwamba we naye mnafiki mkubwa, toka hapa. Niffer akasema unikome kama ulivyokoma, akaandika hapa tusi eti la mama yako du. Anasema binti, yani unikome na picha zako za AI hizo. Anasema with zero self confidence rubbish, naomba unikome. So kisa Niffer ameambiwa kuwa yeye ni mnafiki na Zuchu hajampa mwaliko wa kwenda kumsalimia na vitu kama hivyo. Ndio Niffer anasema unikome kama, ameandika tusi kubwa sana hapa la mama mzazi wa huyu shabiki aliyeandika kuwa Niffer ni mnafiki. Du, masta bwana, matusi haya wanaongea tu hata bila. Huyu anasema kwamba Niffer umenifanya niende nikaangalia peji yake huyu aliyekutukana. Huyu anasema Niffer umembaruzia hatari. Watu wengine hawapendi kwamba watu wengine wanapenda kuwa wajuzi kwenye maisha ya wenzao. Anasema na picha zake za AI. Huyu akaja akasema Niffer mbona matusi? Huyu anasema Niffer mnafiki mwenye pua, kwamba mnafiki mwenye pua pana kama korodani za ng'ombe. Anasema kwamba Niffer umkome Zuchu. Huyu anasema Niffer anasema please msamee tu. Huyu anasema Niffer mama yake anahusika nini hapa? Binti mbona una mikurupuko sana eti kwamba au Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba he, Niffer pole sana. Basi usitukane sana Niffer. Huyu anasema Niffer Dawema hata mwaliko wa uhakika hakukupa. Dawema hata mwaliko wa uhakika hakukupa. Huyu akaja akasema kuwa hivi mnajisikiaje wanawake kuwa mnabulu wanawake wenzenu mitandaoni bila kosa? Sasa mnafiki ukiulizwa amekosea nini mpaka unamwita mnafiki utasemaje? Au mnakuaga na uchungu wa maisha na vichaa vya ndoa? Anasema kwamba hamna pa kuvitolea, mnaona bora mje muanze kutukana watu. Jamani, mimi nashangaa unamchukia mtu na kumkashifu, humjui hakujui, mbona kujipa dhambi ndogo ndogo? Huyu anasema kwamba usinge mtukana mwaya kukaa kwenye kwamba kukaa kwenye pia inatosha jamani. Ana maana gani huyu? Huyu hapa anasemaje huyo? Anasema kwamba ukimwangalia Zuchu vizuri hapo ndo utagundua Wema ni msanii mkubwa wa Bongo Movie. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hatukuachi, umetukosea sana bwana Wema Sepetu, taifa zima na dunia nzima. Kisha hiyo hospitali iliyokubali huu upuzi wako pia ichukuliwe hatua.
Huyu akaja akasema kwamba ndo sefe hiyo hiyo anasema iliyomhudumia Zuchu. Huyu anasema kwamba hata Shilole aliwahi kutudanganya akajifungua kwenye hospitali hii hii, kumbe tangazo. Huyu anasema angalia, usije ukachukuliwa hatua wewe. Anasema kwamba ngoja tutafute mwanasheria ndo utajua kuchafua taasisi za watu nafikiri sifa. Huyu akaja akasema kuwa kweli ile feki, mtu alikuwa anakimbia wodi nzima kama swala. Huyu akaja akasema nitaka nikutetee Wema Sepetu, lakini nikikumbuka zile hatua za mgambo anachoka. Huyu anasema Wema Sepetu, umeona mwanamke aliyetoka uzazini anavyokuaga mdogo wangu. Huyu anasema kwamba Wema Sepetu, vipi mtoto wa ajabu anaendeleaje? Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yani nyie jamani, acheni kumshambulia Wema. Ukiona unaumizwa na maneno Wema Sepetu, ukiona unaumizwa na maneno kama haya basi ni kweli yatakuuma zaidi. Kama anasema kwamba kama ni kweli yatakuuma zaidi, ila kama ni uongo huwezi hata kujibu. Ila ile clip uamke tu uruka, kwamba ile clip operation uamke tu uanze kurukaruka, hapana ise. Angalia mwenzio hata kusema maji hawezi. Yanasema kwamba mimi siku hizi napambana nipate hela ya bando tu, inatosha kuwa kwamba inatosha kula, nitakula hata vumbi. Yanasema kwamba Messi asingelikuwepo dunia nzima ingeelewa Ronaldo ndo GOAT. Huyu akaja akasema kwamba huyu Wema mnamuandama kama Kalala na babu zenu. Anasema kwamba akisha atakuja afe mjitie kujionesha huruma. Anasema si ndio hivyo. Anasema hata kufa pia, kwamba atakufa pia mseme ka fake death au mbona, hebu mwacheni bwana. Anasema mtume kwamba hebu mwacheni bwana mtume, maana hata haipendezi. Tena muweni basi. Anasema mrizike roho zenu, sie tunao mpenda tutalia tutashukuru Mungu, maana sasa kawa ana trend pia kwa huo ujinga wenu, while she was supposed to be enjoying life.